Usiku wa leo imefanyika draw ya kupanga makundi ya michuano ya Ndondo Cup 2022 Twende Pamoja, na katika tukio hilo wameshiriki wadau mbalimbali wa soka akiwemo mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya, na mratibu wa michuano hiyo ni Yahaya Mohamed Mkazuzu. Alizungumza haya wakati wa upangaji makundi hayo, lakini kumbuke tu michuano ya Ndondo Cup kwa mwaka huu imeshirikisha timu nyingi zaidi ya timu almost 70 ambazo zilianza raundi ya awali kule mpaka sasa hivi tunafika hatua ya makundi ya michuano ya Ndondo Cup 2022. Twende pamoja.
Mara zote tumekuwa tukizungumzia lengo kuu la Ndondo Cup. Lengo mama siku zote ni Ndondo Cup ni sehemu ambayo inatoa fursa kwa vijana kuonekana, vijana ambao wana uwezo wa kucheza mpira, lakini kwa mazingira yetu mifumo rasmi ya wao kuwapa platform ya kuonekana na kutimiza ndoto yao imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo Ndondo Cup lengo mama ni kuwapa platform ya kwenda kuweza kuonekana. Leo hii ni mashahidi, timu nyingi za ligi kuu, timu nyingi za championship pamoja na ligi 1 ama ligi daraja la pili, wana wachezaji wengi ambao chimbuko lao ni kwenye Ndondo Cup. Na ni kwa sababu watu wengi wamekuwa wakija kwenye Ndondo Cup, hususan walimu, na wamekuwa wakifanya kama Ndondo Cup ni sehemu ya kufanya scouting. Japo tumekutana na changamoto katika takribani misimu miwili kwa sababu ya issue za corona, ratiba zimekuwa zikiingiliana, wakati mwingine ligi zinachelewa kumalizika, kama ambavyo tumeshuhudia hata msimu huu ligi kidogo imechelewa kumalizika, inakwenda kuanza. Kwa hiyo muda umekuwa ni mfupi, wakati mwingine makocha hawapati platform ya kuwaona hao vijana, lakini bado Ndondo Cup imesimama kama sehemu ambayo inawasaidia vijana wenye uwezo wa kucheza mpira kuonekana na mwisho wa siku kutimiza ndoto zao. Huu ni msimu wetu wa 9. Tumekuwa tuna utaratibu wa kuanzia hatua ya awali kwa sababu ya mwitikio wa timu nyingi kuweza kujitokeza. Mwaka huu takribani timu 70 zilianzia kwenye hatua ya awali, ambapo mwisho wa siku zikapatikana timu 16. Yalitengenezwa makundi 14, kila kundi lilipitisha timu moja moja ambayo wawakilishi wake wako hapa wanasubiri kuona watapangwa na nani katika hatua hii. Lakini pia tulikuwa tuna best loser, ambapo timu ya Burudani pamoja na Rajaa zilikuwa na wastani mzuri zikafanikiwa kufuzu. Lakini pia nikiangalia sura hizi kama nilivyosema awali, zipo sura kongwe, zipo timu 16 ambazo zilifanya vizuri kwa maana hatua ya mtoano msimu uliopita, zipo hapa. Na washikaji zangu sisi kwa sisi, Keko Furniture timu moja kongwe, Kauzo FC nimemuona chifu hapa, pamoja na timu nyingine nyingi tu ambazo zipo, tutakwenda kuzishuhudia baadaye wakati tunakwenda kuchezesha draw. Zote zimepangwa kwenye poti hapa, na muda si mrefu zoezi nafikiri la kupanga draw litakuwepo. Ndondo Cup katika mwaka wake wa 9 imeendelea kukua, na kukua kwake si tu kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kugusa maeneo mengine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia karibuni sana. Michuano ya Ndondo Cup inakwenda kuanza moja kwa moja msimu huu, na kwa mujibu wa taarifa ya kamati ya mashindano, mashindano yataanza rasmi kwa maana ya mechi tarehe 16 ya mwezi huu ambayo ni siku ya Jumamosi. Leo hapa tutafahamu ni timu ipi na ipi ndio ambao watakwenda kutukatia utepe wa michuano ya Ndondo Cup kwa msimu huu. Mwisho, kauli mbiu ya Ndondo Cup 2022 inasema twende pamoja. Kwa nini tunakwenda pamoja? Tunaamini yoyote ambaye anahitaji kufanikiwa hawezi kwenda peke yake, anahitaji kwenda na wenzake. Sisi tumeamua kwenda pamoja katika msimu huu kwa sababu ni msimu ambao una matukio mengi. Tunafahamu issue ya COVID bado inatajwa, bado watu wanasisitizwa kwenda kuchanja kwa hiari yao. Sisi tunasema ukipata nafasi, ukiwiwa, basi twende pamoja tukachanje. Lakini pia tunasema twende pamoja, tunafahamu nchi yetu msimu mwaka huu tuna zoezi kubwa la kuhesabiwa la sensa. Sisi tunasema twende pamoja kwenye sensa, twende pamoja tukahesabiwe tarehe 23 ya mwezi wa 8, kwa sababu hakuna maendeleo yoyote ambayo yanaweza kufanikiwa kama hakuna takwimu sahihi. Kwa hiyo twende pamoja tukahesabiwe. Lakini si mbaya pia huko mtaani tukaondoka pamoja tukaenda kwenye viwanja vya Ndondo Cup ambapo mechi hizi zitakuwa zinachezwa huko, tukazisupport timu zetu. Tunafahamu tuna timu zetu pendwa, tunazipenda, timu kubwa tunazipenda. Hizo zinabaki ni timu ambazo tunazishabikia, lakini timu ambazo zinatoka mtaani kwetu Hizo ndo timu zetu, kwa sababu kila siku unatakiwa uzichangie ziweze kwenda kufanya vizuri. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena na tena hapa. Naamini kuanzia hivi sasa tutakwenda kuenjoy kile ambacho kimesababisha tuwepo hapa usiku wa leo. Ziko poti 4 hapa ambazo zina jumla ya timu 32. Kuna poti ama chungu namba 1. Hizi ni timu ambazo zilifika hatua ya robo fainali. Kuna chungu namba 2 ni timu zile ambazo zilifungwa kwenye hatua ya robo fainali, kwa maana zilifika hatua ile ya 16 bora. Chungu namba 3 chenyewe ina chungu namba 3 na chungu namba 4 kina timu ambazo zenyewe ndizo ambazo zilianzia hatua ya awali msimu huu. Kwa hiyo zipo katika vyungu namba 3 na chungu namba 4. Namna ambavyo draw itachezeshwa hapa, zitaanza ama itaanza kuchaguliwa timu kutoka chungu namba 1 ambayo yenyewe ndio itakayoongoza kundi. Alafu itafuatia timu inayofuata chungu namba 2, chungu namba 3, alikadhalika chungu namba 4. Hizo ndio zitakuwa timu ambazo zimeunda kundi la A. Na moja kwa moja wakati DJ na muziki wa kwa mbali, tutaanza na Charles Abeli, utaanza kututengenezea kundi A. Karibu. Kundi A litaongozwa na Sinza Star. Kama ambavyo unaona, kundi A litaongozwa na Sinza Star. Itafuatiwa na timu gani? Chifu wa Kauzu, ni zamu yako sasa. Tuone Sinza Star anakwenda kuangukia na nani? Kwenye chungu namba 2 kuna timu za Uruguay, Sisi kwa Sisi, Billion Pence, Mabibo Market, Magomeni Combine, Tumaini FC, Kampala International na Toroli Combine. Toroli Combine ni timu inakuwa timu ya pili katika kundi A, wanaunda kundi hilo. Sawa. Tunakwenda chungu namba 3 ambayo yenyewe kuna timu za Madenge, Family Friends, Moro Warriors, Azimio.